Tunathamini sana mchango wenu kwa hali na mali, mpo bega na bega kwa sisi kila sehemu tunapokwenda. Tunashukuru na tunaombea Mwenyezi Mungu. Sina mengi ya kuongea, mwenzangu kashamaliza kila kitu hapa. Ila ombi langu kwa wana Mbeya, tumeleta mashairi kwenu. Tuomba Benjamin Asukile Mbangula, naona kama wananisikia wananiona, mtupe ushirikiano wa asilimia sio 100, 1000. Tunakuja kwa ajili yenu na wana Mbeya wote. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu wa hali na mali. Tutakachokipata tutashare na wenzetu ambao wanahitaji hivyo vitu. Simalize sana maneno. Mwenzangu kashamaliza kuongea yote kila kitu hapo. Mimi namkaribisha tu kocha wangu Mgunda naye atoe neno lake.
Asante Bakari. Teacher, mimi na shughuli naye, ngoja tumkaribishe mwenzetu kutoka Mbeya kule. Karibu bwana, wewe ndo mwenyeji wetu. Ujitambulishe kwa watu, kwa sababu wao waandishi watakuja Mbeya, lazima wajue mwenyeji wao na kama kuna utaratibu na nini.
Sasa
Bana, mtamshika huyu, tukimaliza press mtamkamata huyu, mjue utaratibu wa Mbeya.
jamani, habari zenu? Mimi ndio mwenyeji wenu. Karibuni sana Mbeya. Jamani, naomba wana Mbeya msituangushe. Mbeya yote, vitongoji vyote vya Mbeya, tunaomba tukutane tarehe 15 Sokoine pale, itapigwa mechi kali sana. Na vile vile tunawashukuru wadau wa Mbeya ambao tayari wameshajitokeza katika kutusaidia. Tunawashukuru kama wadhamini wetu washatajwa, mwenyeji wetu Malona Hoteli. Tunashukuru nani wadau wengine ambao Mbeya Veterani kwa namna moja au nyingine ambayo iko chini ya mwalimu wetu Noah Mwakingwe Maziwa maarufu Mbembela, Mheshimiwa Kibona wakili, wote hao ni baadhi ya wadau wetu ambao ni kamati moja ambayo iko huko inatusaidia. Kwa hiyo chonde chonde Mbeya tumepata hii nafasi, mikoa ya Tanzania iko mingi sana. Kama tumefanikiwa kupata hii nafasi, nafikiri tuujaze uwanja, na lengo kubwa tunapoujaza uwanja manake hata wale ambao tunatakiwa tuwasaidie itakuwa inaleta maana zaidi. Vile vile kwa namna ya kipekee naomba tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge, Rais wa Mabunge, pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Homera, Mheshimiwa Homera kwa kukubali wito, nao watakuwepo siku ya tukio. Kwa hiyo naomba Mbeya tusifanye makosa ili siku nyingine hii mechi iweze kupigwa tena Mbeya. Mimi nafikiri kwa hilo najua tutashirikiana ne. Hamtanivunja moyo, itakuwa big up. Mbeya oye. Asante.
Una dalili kabisa ya kuja kuwa diwani baadaye kwa namna ulivyomaliza kwa kusema Mbeya oye. Bana, mkaribishe ndugu yangu, unajua tuna uongozi mkubwa hapa, maana akiongea teacher hapa tumemaliza. Bana, ndugu yetu mwisho hapo, jitambulishe watu wakujue, maana ukiondoa Bakari pamoja na Zawadi, taasisi pia Mwamnyeto Foundation ina viongozi wengine. Sasa angalau muwatambue mkikutana nao, najua ni fulani bin fulani. Kama ana chochote cha kuzungumza atasema, lakini kama hakuna basi atasalimia tu. Bana, karibu watu wakujue.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Salim Kurwa Isa. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa foundation, na mimi hususan nadili na kituo, kwa sababu sisi tuna kituo cha kukuza wachezaji. Kwa hiyo mimi huko ndo nadili sana, tuko na kocha wetu kule na vitu vingine. Mimi sina mengi ya kusema, nilikuwa nawakaribisha katika tamasha letu, mjitokeze kwa wingi. Sina mengi ya kuzungumza. Asanteni sana.
Sasa wale wanaona bana na mdogo wangu anaupiga muone bana, muone huyu, mimi sina kituo. Karibu brother, na wewe pia. Maana napata simu nyingi sana, mimi mwanangu anajua sana nini. Karibu.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Majoro na ni kiongozi kwenye taasisi yetu ya Mwamnyeto Foundation. Mimi nikiwa kama muwazini wa kituo, lakini pia naingia katika maeneo yote ya taasisi, kwenye taasisi ya michezo, lakini pia na taasisi hii ambayo tunakuwa tunafanya matamasha kama hivi. Sina mengi ya kuongea, tunawakaribisha sana wana Mbeya na kwamba tuna
Mbeya wakaribishe nyie.
wana Mbeya tunashukuru sana kwa mwaliko wenu. Basi sina mengi ya kuongea, nafikiri.
Mwenzangu anaweza kaendelea.
Ndugu yangu hapa kwenye kamera huwa si mjanja mjanja sana. Ukikutana naye mitaa yake ya Sinza ndo unajua kwamba muongeaji. Sasa nimkaribishe ndugu yetu Carlos Sylvester, bosi wangu ndo kanivuta huku. Sasa sija kashangaa tunatoka hapa na msemaji kabadilishwa. Nikaonekana sina nidhamu. Karibu bwana Carlos. Salimie, lakini kama una lolote la kuongea na watu wa majumbani, maana tuko live kupitia Azam TV. Una lolote la kuambia watu wa Mbeya, una lolote la kuambia wadhamini au wanahabari, karibu.
Shukran sana msemaji. Mwaka huu Mwamnyeto Foundation 2024, msemaji wetu na mwenyekiti wa kamati ya ujumla, maana kuna kamati ya Dar es Salaam na kamati ya Mbeya, ni Bwana Pascal Kabombe. Nashukuru sana. Mimi naitwa Carlos.
Vipi bwana?
Mimi naitwa Carlos kama alivyonitambulisha, lakini kwenye swala hili mimi ni Chief Event Coordinator. Mwaka jana tulisema let's show them love. Kuna sehemu tulienda, kuna mtu hakuweza kulitamka. Kwa hiyo tukasema mwaka huu ile ile tuiweke kwa Kiswahili.
Ndio, na tumtaji huyo mtu.
Kwa hiyo tunawaonesha upendo mwaka huu tena, lakini najua ilishaongeleka, but this time tunakwenda Mbeya. Kwa nini tunakwenda Mbeya? Press ya kwanza kabisa mwaka jana tulisema lengo ni kugusa nchi nzima, kwa maana malengo yetu na target zetu kama taasisi ni kumfikia kila mwenye hitaji. Tunaamini wenye wahitaji wako across the country. Kwa hiyo tumefanya Tanga, tumefanya Morogoro kama launch, sasa tumeanza na Mbeya. Mwakani tutaenda kwenye mkoa mwingine. Pale Mbeya advantage ambayo tumepata, wenyeji wameahidi kwamba watatuletea mheshimiwa kutoka kwao akiambatana na mkuu wake wa mkoa. Lakini pili, Premier League players wote ambao wanatoka mkoa wa Mbeya ndo tutachuana nao. So you can imagine tamasha litakuwa zuri kiasi gani.
Kiasi gani?
Hawa kina Andambwile, kina Benjamin Asukile, kina J4, kina Mbangula, wote, kina Kaseke, yes, kina Duchu, wote wameahidi watakuwepo.
Asukile, Mbangula.
Kuna Jeremia Mgunda.
Hivi ni wa Morogoro le au Mbeya?
Wewe wataka punda wataka mlio, nishakutaja jina.
Atakuwepo tu, Chaguno atakuwepo.
Yeah, kwa hiyo labda niongelee tu logistics zitavyokuwa. Uzuri wa msemaji wetu ni mwanahabari mwenzenu, ataandaa logistics nzuri ambayo itawafaa kabisa waandishi. Tutaambatana na baadhi ya waandishi kwenda Mbeya, tutatangaza utaratibu utakuwaje, watapanda ndege au
Liko chini ya uwezo wangu, sijali.
Kwa upande wangu naona inatosha. Otherwise labda kutakuwa na maswali baadaye ndo tutaweza kuapproach zaidi event yenyewe. Shukran sana.
Niwahakikishie tu ndege ipo, ila lakini hatuwezi kwenda wote. Kama tutakuwa na nadoa au vipi. Sasa kuna utaratibu pengine kwa namna ambavyo ngoja aje kae kidogo bwa mdogo naye sija kaona Geno tumemtenga. Utaratibu ambapo pengine wanaweza wakatufikia wale ambao wanataka kuungana na sisi katika kutushika mkono. Geno, ujitambulishe na kama kuna utaratibu hebu uweke wazi kabla sisi hatujafikia kwa mambo mengine.
Shukran. Mimi kwa majina naitwa Herman au Meneja Geno, ni brand manager wa MWAMNYETO Foundation. Utaratibu ni sponsors. Mimi na deal sana na mambo ya branding na sponsorships na marketing. Utaratibu wetu, tuna account ya Instagram ambayo imesajiliwa kwa jina la Mwamnyeto Foundation. Tunakaribisha sponsors wote ambao watatamani kudonate chochote kwenye jamii ambayo tunaenda kuigusa Mbeya. Kingine, watu wa Mbeya, Ambao labda wanahisi hatujawafikia. Kuna makampuni, kuna watu binafsi ambao wako Mbeya wanatamani kuja kufanya kazi na sisi kwenye hii situation, ili mradi tuweze kudonate chochote kwenye jamii ambazo zipo Mbeya. Basi utaratibu wa kutufikia ni page ya Mwamnyeto Foundation ambayo iko Instagram. Kuna namba za simu pale, kuna email na taratibu nyingine za kutufikia ziko pale. Unless otherwise unaweza ukapata details kupitia page ya Mwamnyeto, page yangu mimi binafsi Manager Geno, page ya Gift Mauya, page ya Carlos Mastermind na page ya msemaji wetu Pascal Kabombe. Kwa hiyo kikubwa nawakaribisha sana sponsors wote wote, bila kujali itikadi, ili mradi tu uweze kutoa chochote ulichojaliwa kwa ajili ya wahitaji ambao tunaenda kuwafikia Mbeya. Mimi sina la kuongezea zaidi ya hapo, nashukuru sana.